Funguo, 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 funguo. Imebadilika hali sasa, mambo ushirikina ndo mambo sasa, hata mwenye imani anatoa kafara, oh, yani sadaka.
Hallelujah, yeah. Oh, yeah. Ooh, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Funguo, funguo, funguo. Watafuta funguo, funguo, funguo. Sadaka, sadaka, watafuta funguo. Kafara, kafara, watafuta funguo. Haionekani. Yeah. Unatoa mtoto wako lakini haionekani. Yeah. Utajibu nini kwa Mola? Utajibu nini kwa Mola? Ukizeeka utaenda kwa nani? Ushirikina funguo, oh, yeah. Oh, yeah. Funguo, unatafuta funguo kwa uchawi. Na, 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 na. Funguo, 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 watafuta funguo, funguo, funguo.
Ingia ndani.
Hayo maamuzi yako mimi siyataki bwana.
Lakini baba, si uniache niende shule.
Maua nasema ingia ndani, mbona hutaki kunielewa? Wewe, hebu nenda. Ondoka bana.
Mwache bwana mtoto aende shule.
Mama Maua. Mama Maua. Haunijui na wewe. Maua, ingia ndani.
Ah, wewe unaongozwa na Yesu wa kike lakini watoto. Haya mama, nenda ukasome salama eti. Yaani wewe unaongozwa na Yesu wa kike, alafu bado mtoto unamrudisha ndani.
Hapa hakuna.
Asisome. Ah, wewe mwanaume naye vipi bwana? Ah,
Nimeshakataa mwanamke kusoma. Yaani sitakaji nisomeshe mtoto wa kike mimi.
ina maana unaongozwa jinsia gani? Unaongozwa jinsia gani kuuliza na wewe? Ah, unichoshe bwana. Hivi mtoto asisome ili iweje sasa?
Hawa anamaliza hela zetu.
Kwenda.
Hawa anamaliza hela.
Maliza hela zako. Wewe tangu ushaanza kuzitafuta umejaza hata gunia la hela humo ndani.
Haya wewe ulisomeshwa wewe.
Hebu kanionyeshe.
Una nini
Nilisomeshwa ndio japo hata kama niliishia la kwanza si ni elimu hiyo. Wewe umesoma, mwache mtoto akasome. Kwanza hapo unaendeshwa na jinsia ya kike, alafu bado unabagua nini? Huo ubaguzi wa rangi kwenu, hapo usiniletee mimi.
Haya, haendi. Haendi, sawa.
Na ataenda.
Mama Maua. Mama Maua.
Nakwambia atasoma na atasoma. La sivyo humu ndani patachimbika.
Bado naongea eti?
Ndio.
Bado naongea.
Eh, naongea.
Mke wangu. Mimi nilikuwa mle ndani nikafikiria ushauri wa bwana mmoja.
Umetoka na kitu kabisa na
Ni kweli kuna baadhi ya mazungumzo ambayo nilikuwa nataka nikwambie.
Kwani sasa hivi
Hapana, ni jukumu langu mimi kukusaidia pale panapowezekana.
Kwa kuwa unanipenda
Sana sana. Hebu kaa kidogo. Unajua nilienda kwa rafiki yangu kule. Wenzetu wana magari, wana miradi mikubwa, lakini sisi maisha yetu ni hivi hivi mpaka lini? Kuna vitu ameniambia ambavyo vinaweza kusababisha tukatoka kwenye hii hali na sisi tukamove.
Sasa mume wangu, mbona mtu anayependa haya maisha? Hata mimi sijapenda ila kwa sababu hatuna uwezo, inatubidi tuishi tu hivi, utafanyaje?
Seme kwamba hatuna uwezo. Kuna vitu vinawezekana tukiamua. Nimeambiwa na rafiki yangu mmoja kwamba kuna sehemu tunaweza tukaenda na tukafanikisha kwa haraka sana.
Funguo, funguo, funguo.
Bibi.
Karibu mwanangu.
Asante bibi, naona unachambua mahindi. Nimekuletea na maji ya kunywa haya hapa.
Umeona nina kiu wewe. Weka kidogo sasa. Baada ya kuniletea pombe unaniletea maji.
Kesho nakuletea pombe.
Sisi tunapenda mapombe. Yeah.
Na kesho nakuletea pombe sasa. Ili nikusaidie.
Ah, chukua. Nachukua hili hapa. Uko unachambua taratibu. Karibu.
Nakuletea kesho pombe kali.
Ah ah, niletee kindi. Pombe kali tena. Pombe kali wanaitaka magongo ni mamoshi. Kaniletee kindi. Kuna pombe inafanana na uji. Ndio tunakunywa sisi wazee.
Ni tamu kwa hiyo.
Kaniletee hiyo mwanangu.
Haya, kesho nakuletea. Kwa hiyo bibi, mbona vimahindi vidogo hivi?
Twa makande.
Kumbe kesho tunapika makande.
Yaani kesho tule makande. Tukumbushie enzi zetu. Nyie mnapendaga mawali wali kila siku wali, yani wali unashindia wali. Sisi hatushibi. Ukila makande usiku ka ugali kako hii.
Niachochea mimi kabisa.
Yataiva. Umeshazoea kupika tu mawali, uivishe makande wewe.
Mimi na haya ninaweza nikapika tena nayachochea naiva kabisa.
Labda kwa mfano mimi nipo nitakuwa naangalia angalia, tutasaidizana. Tena nitakufunza kupika makande mazuri.
Kwa hiyo bibi, mimi sijui kupika.
Simezoea mawali. Kila siku mama leo tunakula wali.
Haya bibi, kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Niambie.
Baba ananikatazaga kwenda shule.
Kwamba
Wewe Salumu wewe.
Nini naye?
Huu si muda wa shule.
Sasa ukiwa muda wa shule.
Makubwa. Alafu kipindi umekaa hapo nilikuwa upo na simu. Hebu leta tuione.
Wewe umeona wapi hiyo simu?
Si ulikuwa hapo ulikuwa umeshika.
Kwani hiyo ni simu?
Tena si ulikuwa unatazama nini?
Si muogo.
Muogo, muogo kitu gani? Hivi wewe unataka kunifanya mimi kichwa bogazi au?
Wewe. Muone. Alafu sitaki kunifuatia maisha yangu.
Kidole, kidole. Kama vile nipo naongea uongo.
Pumbavu zangu.
Muone. Simu nilipo nayo ili.
Na ule ufanikishaji masharti yake mimi najua ni ya kawaida kabisa, tuwezi tukashindwa mke wangu. Tuteche maisha na sisi tuwe na gari, tuwe na maisha mazuri mke wangu.
Sasa mume wangu, haya maisha, mume wangu, tukae tu kwenye haya maisha. Yaani tukitaka tupende mali nyingi sana mume wangu hamna. Sasa maisha gani tutakao kuja kuishi jamani? Maisha ya masharti tutaweza wapi mume wangu?
Lakini mke wangu tutaweza. Angalia hii hali hapa nyumbani kweli kila siku hivi. Mpaka lini?
Hapana mume wangu, mimi hamna. Yaani napingana na hilo mume wangu, mimi hamna. Tukae tu kwenye haya maisha mume wangu. Nafikiri hata mimi napenda hivi, sipendi kuishi hivi. Ila sasa inatubidi tu mume wangu tuishi, tutafanyaje?
Lakini nisikukwaze sana kwa hilo, nisikuingilie sana. Na ndio maana nimeamua niilete tuweze kulidiscuss kwa pamoja.
Yaani mimi mume wangu kabisa nakwambia, bora tu tuishi tu hivi. Usiishi hayo maisha unayoyataka wewe ya masharti mume wangu, hapana. Bora tu tuishi hivi. Ipo siku Mungu atatupa.
Basi nimekuelewa mke wangu. Mbona ngoja niwepo ndani kajiandae niweze kuingia kwenye mizunguko yangu ya kila siku.
Sawa mume wangu, lakini kumbuke hilo, usifanye hivyo.
Ah, usijali, nimekusikiliza. Nimekusikiliza mama. Yaani furaha yako furaha yangu.
Funguo, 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 funguo.
Imebadilika hali sasa, kwamba ushirikina ndo mambo sasa, hata mwenye imani anatoa kafara, oh, yani sadaka.
Ooh, yeah.
Baba ananikatazaga kwenda shule.
Baba hukataza kwenda shule?
Eh.
Kisa?
Sijui shule mi siendagi, lakini kaka Salumu shule huwa anaenda.
Salumu ndo anaendaga shule.
Eh.
Unena hukubona gamwizukulu wane uliho dunamanye giki wafungile likizo. Hamu huyo akujaga kutuisheni. Ana shida gani huyu mwanangu?
Mimi sijui, lakini mama ndo huwa ananitorosha shule naenda.
Aha. Kumbe yeye ni yeye tu mawazo yake, sio kwamba wapo pamoja na mama.
Lakini baba hataki.
Aache ujinga, umeshapitwa na wakati. Hamu ali hahukutoja mwanoni. Wakubone wakulia ne haho katolwe.
Mi bibi napenda kusoma.
Amabutolwa gahaha abantu mama bayuruha. Uludi ukutole ligosha lyo hakutelekeza duhu. Ili ulusoma ubiza nolulinesi ukubina kajira kako atokusumbula oyaye na shida ki.
Si
Olema ili kuchwaja kulima ali haya atoje lulu haha okulaga. Jamani, kwa nini hujaniambia mwanangu? Siku zote tupo wote hapa. Tukimaliza kula mimi naingia zangu. Kwa nini usiniambie?
bibi, nilikuwa naogopa. Sasa leo ndo nimeona nije nikwambie, umwambie baba. Bibi, mi napenda kusoma. Uje tu jaribu kuzungumza na baba.
Nikuombe kitu kimoja.
Eh.
Olowopandika shida mwanoni nicholage. Bebe utuma kulagila bingile umo nifatage. Bibi moja mbili tatu. Na ukukunana mwanoni ong'ono ali hakweta bukoloni bokale. Wobetuli ikanza gete. Ong'ono atane nyakoloni impe ya mwanani uyise walategeko. Uneno ilumbu lyane. Wala tumoja ku shule.
Haya bibi.
Unakwena uli hakaya kila siku be mwanike wewe.
Haya bibi, ngoja nikaoshe vyombo.
Umekaa tu umekaa. Yaani ukipata shida niambie. Mwanike wane.
Haya, ngoja sasa bibi nikaoshe vyombo.
Bali to wo imane si wo to chimuna malo shinge. Usompole wono wo kwa sho kuja kushule.
Haya bibi, ngoja niende.
Aya mwanangu haina shida bibi.
Usiniambie kama unaenda Bombani.
Ndio tunaenda huko huko.
Bombani kuna foleni wewe.
Asubuhi uliamkia wapi?
Kwa kina Jami.
Yaani unatembea unajua maji hayamo ndani. Afadhali si ndio na maisha nini?
Wewe na wewe bwana, hebu kwanza tulia. Na wewe?
Ehe, niambie.
Siku hizi Salumu upo na mdogo. Kumbe siku hizi huyo mdogo wako huyo Salumu huyo. Kumbe siku hizi upo na simu.
Ana simu? Hey, Salum namjua mimi hapa.
Simu kaitoa wapi?
Mimi ndo nikuulize.
Sijui kama ana simu. Baba ajui, mama ajui kama Salumu ana simu.
Sasa kwa ameitoa hapa. Ingine hapa hata simu hatuna.
Nimesikia leo unasema Salumu ana simu, lakini mi sijui kama ana simu.
Aha. Basi mimi ndo najua simu ipo nayo. Hebu kwanza nini Bombani?
Ongea wewe.
Hebu wewe. Zile nguo ushafua?
Na ingo nishafuata nishazianika.
Dada.
Dada yupo.
Funguo, funguo, funguo. Imebadilika hali sasa, mambo ushirikina ndo mambo sasa, hata mwenye imani anatoa kafara. Oh, yani sadaka.
Hallelujah, yeah. Oh, yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah. Oh, yeah. Funguo, funguo, funguo. Watafuta funguo, funguo, funguo. Sadaka, sadaka, watafuta funguo. Kafara, kafara, watafuta funguo. Haionekani.
Wawoka hene yoke na malimi kapata taka. Wayomba doshi ndoko
Ndio.
Wawoka he ha heli
Natulilwa simu kuja senta wakale kanemo fulani tu yadūka gete. Sengi wanitana.
Nakwitana baba.
Mama, hebu ngoja hapo. Wewe umetupa hela ya mboga? Ya unatoka tu ndani unaenda zako huko, hela ya mboga hujaacha. Tunakula nini?
Yaani wewe kila siku unalalamikia hela ya mboga, unapenda kula sana vipi wewe?
Sasa tusile?
Na maana mimi nimepigiwa simu hapa kwamba nifuate hela kule sentani.
Ndo naacha hela ya mboga sasa ndo naenda.
Acha basi na wewe mambo yako.
Imebadilika hali sasa, mambo ya ushirikina ndo mambo sasa, hata mwenye imani anatoa kafara. Oh, yani sadaka.
Hallelujah, yeah. Oh, yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Funguo, funguo, funguo. Watafuta funguo, funguo, funguo. Sadaka, sadaka, watafuta funguo. Kafara, kafara, watafuta funguo. Haionekani.